Nataka kuambia hao, tafadhaleni vijana wapatiwe kazi. Hii barabara mpaka iende Garbatula, wapatiwe vijana Isiolo kazi, tuache kudhulumiwa.
Vijana kaunti ya Isiolo wamejitokeza kulalamikia kile wanachodai ni wao kutopewa kazi katika ujenzi wa barabara kuu ya Isiolo Modogashe hadi Mandera. Wakihutubia wanahabari, wamesema juhudi za kutuma maombi zimekuwa zikiambulia patupu licha yao kuwa na uwezo wa kufanya baadhi ya kazi hizo. Sasa wametishia kusimamisha ujenzi wake hadi malalamishi yao wasikilizwe, huku wakitaka viongozi wao kuingilia kati suala hilo.
Naitwa Abdul Fatah Bashir, mimi ni mkazi wa Isiolo, and I'm a driver, sawa, lakini sijaipata kazi. Lakini kazi hazijaadvertisiwa leo, lakini tunasikia kuna watu wameandikwa huko chini ya maji, madriver ambao na vijana wako ground huku, hakuna mtu amepata kazi hadi mmoja. Sawa, tunasikia HR ni wa sijui Nyanza, ameenda kaita watu wake kutoka Nyanza na kazi iko Isiolo, sawa. Hii barabara ni ya Isiolo, si ndio wenye tunatumia. Tunadai tupatiwe kazi kama vijana wa hapa hivi. Ama ni aje? Vijana wapatiwe kazi bana. Vijana wapatiwe kazi, vijana wa huku. Hiyo mambo tunasikia watu wapatiwe kazi chini ya maji, hatudai kusikia. Advertisement ziwekwe, watu wa apply kazi.
Kwa majina naitwa Khadija Guyo. Mimi ni resident wa hapa, naishi Checheles. Mimi ni mfanyibiashara. Vijana wetu hawaajiriwi. Barabara ikipita hapa hata mimi inani benefit. Saa ile wanapata kazi, wanakuja kutununua kitu kwetu, wanatu benefit. Vijana hawaajiriwi, wamama hawaajiriwi. Hata mimi mwenyewe wakiajiri watu, mimi mwenyewe naweza funga hapa niende nifanye kazi. Kazi ni kazi, si mwanaume peke yake anafaa kufanya. Hata mwanamke anafaa kufanya. Vijana wetu waajiriwe, waache dhuluma. Badala waajiri watoto hapa, wanaenda kutafuta wengine pahali ingine, na ni haki yetu, tunazalia hapa, barabara ni yetu. Vijana wetu hawapati kazi, tunataka vijana wetu waajiriwe wapate kazi, hata sisi tufaidike wamama.
Chenye site imetuleta hapa ni chenye kitu moja tu, kuwafikishia majamaa. Kama hiyo barabara hamwezi tupatia wera, tunatinga life. Hatuogopi, si hatuogopi, si tunafunga barabara.
Jina naitwa Ole Maneno. Bado mimi nilikuwa na message ya kusema ukweli tunadhulumiwa. Tunadhulumiwa kwa kitu ambaye ni ya ukweli kabisa. Vijana wetu hawapati kazi. Na hata tukipeleka mabarua pale, mabarua zinalalishwa, ambayo unakuta watu wengine ndio wanapatiwa kazi, we mwenyeji unaachwa. Na tunaomba sana serikali hata ya Isiolo, tunaomba sana hata watu wa Isiolo, wakaji wa Isiolo waangalie hii kitu ni dhuluma. Vijana wetu wanaanza kuvuta kete kwa sababu hawana kazi. Vijana wetu wanaumia na wakiiba wanawekwa ndani kwa sababu hawana kazi, lakini wakiwa na kazi watachangamka na watasaidia wazazi, watasaidia maisha yao. Tuache kuteswa. Na pale tunakuta mambo ambayo inaendelea pale ni ya dhuluma. Bila pesa hutapata kazi pale. Ni ya nini tunafichana? Tuambieni ukweli kabisa serikali. Serikali angalie. Haya, kuna wakubwa ambaye walichaguliwa, wanadhulumiwa wakienda kututetea sisi haki yetu, wanadhulumiwa masieleo, wanavutwa.
Mko wapi? Mbona sisi tunadhulumiwa, nyinyi mnaishi tu Nairobi? This is a message to our leaders. Kuanzia governor, senator, women rep. Tunawapatia 24 hours mrespond kwa hii kitu. Msipo respond, hii barabara yote tutafunga na hii kazi itasimama. Na msikuja sasa tumesimamisha kazi. We have given you ultimatum ya 24 hours, muingilie hii maneno. Msipoingilia hii barabara tutafunga na sisi tutachukulia sheria mikononi mwetu na tutajitetea. Vijana power! Vijana power!
Kilio cha haki cha vijana hao kitiliwa mkazo na wanaharakati ambao wanadai uwepo wa watu kufutwa kazi, dhuluma za kijinsia na ukosefu wa usalama.
Mwanaharakati mwanzilishi wa idara ya kutetea haki za kibinadamu ya Waso Paralegal Initiative. Leo tumekusanyika hapa na vijana na wakazi wa Tuluroba kulalamikia barabara ya OGAP ambayo inafadhiliwa na World Bank ikishirikiana na serikali ya kitaifa. Tuko na malalamishi kadhaa na tumekuwa tukilalamika kuanzia mwaka wa 2022 mpaka leo. Hiyo ni miaka 3. Malalamishi yetu kuu ya kwanza ni kuvutwa watu kazi kinyume cha sheria. Wewe umekuwa kwa contract ni driver, wewe umekuwa kwa contract, wewe ni plant operator, wewe ni laborer, wewe ni plumber, wewe ni surveyor, lakini umevutwa kinyume na sheria.
Na CLOs. CLO wa kwanza wa hii pande ya Isiolo alikuwa ule msichana anaitwa Rama. Alitolewa bila kufuatilia sheria yoyote. Tuliandikia hawa kama China State, tukaandikia Caritas na Kanko, tukiomba hawa wafuatilie sheria. Kuna watu 12 ambao walikuwa wamevutwa kazi mwezi wa 4 kula mawe bila makosa yoyote. Saa hii vijana wetu ambao ni madriver na macontract nini plant operators na laborers na CLOs wote wamewekwa pending. Wakati kazi imeanza mwezi wa 7, watu wapya ambaye sio wakazi wa hii county ndio wameandikwa kazi. Kesho hakuna kazi. Kesho tutakuwa tunaenda kusimamisha kazi pale ambapo kuna mashine. Na pia wale ambaye wanahusika na idara ya usalama wakuwe na habari. Hata hatutachukua permit kwa sababu tumedhulumiwa kwa miaka 3, tumejaribu kufuata sheria na hiyo sheria tumeona haifanyi kazi.
Ni haki yetu.
Nawakilisha mimi ndio chairman ya Waso Paralegal. Vile ndugu yangu alitangulia kusema, tumejaribu kufanya intervention aina mingi. Ile dhulma imefanyika, tumeongelea na hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na hao watu. Kwa hivyo sisi kama viongozi hatutakubali maendeleo ambaye inaenda kugandamiza jamii. Any development initiative that undermine the interest of the local community will not be supported by local leadership. Si kutoka tumecomplain kwa wahusika wote, tumepeleka malalamishi katika yani officially na verbally, na hakuna hatua imechukuliwa. Kwa hivyo sisi tunaenda kuinvoke Article 1 ama namna gani ya constitution. Ile lugha ya serikali inakujua ni hiyo moja tu. Tutaenda kutetea haki zetu, hakuna kazi itaendelea mpaka haki ya watu wa Isiolo itimizwe.
Hassan Tadicha, mwanaharakati. Nina mambo mawili nataka kuzungumzia. Ya kwanza ni compensation. My brother ule aliondoka hapa alisema kuna mfanyikazi alifariki akiwa kazini na kuna yule aliumia. To date wale wafanyikazi hawajapata compensation yao, hawajapata haki yao. That means watu wa Isiolo ama vijana wale wanafanya hizi kazi wengi wameumia na wanadhulumiwa. Ya pili ni call to all duty bearers in Isiolo. Tukianza na seneta wetu, governor, women rep, MPs, both Isiolo North and Isiolo South, county commissioner and the leaders wale wako hapa. Sisi tunawashutumu first kwa kuwa mmenyamazia hii kazi, dhuluma zikiendelea hapa Isiolo. Dhuluma hii inaendelea under your watch. Viongozi wetu, mumeishi Nairobi, mumeacha watu hapa wakiumia, wanateta, community liaison officer wanafutwa kazi, hamuongei. Sisi vijana kwa ground tumeongea, mumenyamaza.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.